I greet you all, I greet you all. Let me tell you, beloved people. Unaona hii dunia lazima kukuwe na maaskari, lazima kukuwe na mapolisi, lazima kukuwe na madaktari, na sisi wote hatuwezi kuwa kitu moja. This world cannot run without doctors, without teachers, without farmers, without soldiers, without security officers, without security guards. Sasa mahali Mungu amekuweka, shukuru Mungu. Shukuru Mungu mahali amekuweka, mpendwa. Wacha kujihurumia, mara tio mimi siwezi kukuwa askari na unateseka. Anza kufanya kazi yenye Mungu amekuletea ya kwanza. Ukiendelea mbele, Mungu atakupromote. Sasa watu wengine ati mimi siwezi kuwa soja, na wacha niwaambie leo hii kazi yenye watu wanadharau, kuna makampuni nalipisha kulipa hata walimu hao wenye wamegraduate juzi, hao wenye wameenda kufundisha junior school. Si ulisikia juzi wakilia kwa TV hata wanalipa 16,000, and some of these companies, security companies, some of them they pay better money, more than 16,000, 20,000, 27, even 30K. Hiyo ndio kazi mtu anadharau, anasema mimi siwezi kuwa soja, na unateseka, uligraduate bado hujapata kazi yenye ulisomea, lakini unasema ati mimi siwezi kukuwa askari, ati mimi I want to do my job. Let me tell you, kazi unaanza kufanya yenye imekuja ya kwanza, ukingojea hiyo yako ikuje. Mnanipata vizuri sana wapendwa? Unaanza kufanya kazi yenye imekuja ya kwanza, alafu ukiendelea mbele, Mungu atakupromote. Mungu atakupromote, utapata hiyo kazi yenye unataka. Lakini kwa saa hii yenye Mungu ameleta ya kwanza, chukua hiyo kazi ufanye, mpendwa. Let me tell you, beloved people, mimi mkiniona hivi nimekuwa soja, nimekuwa soja sahii miaka 2. Na hii kazi mpendwa, let me tell you to all of you, hii kazi bora tu ulisoma tu kidogo, uko na certificate ya form 4, basi unaweza enda ukapate hii kazi, na unaanzia hapo ukitarajia hapo mbeleni Mungu anaweza fungua milango zingine, alafu akupromote, maisha iendelee kukuwa rahisi. Lakini sasa wapendwa, wananishangaza sana siku hizi. Hii wapendwa, hii kazi yenye tunafanya, mimi kampuni ya kwanza yenye nilifanya, nilifanya miezi 7. Hapa sahii nimekaa 1 year, na si ngumu, bora tu ulisoma kidogo ukafika form 4, unaenda unachukuliwa, alafu unaanza training kama wiki 2 ama 3. Kuna class work na kuna field work. Field work ni ile unaenda unakimbia, unafanya nini, yaani ukitoka hapo unasikia kama mwili si yako, lakini unapambana tu nayo juu si rahisi mpendwa. Unakula tu vizuri, unang'ang'ana nayo, alafu after mmemaliza mnaenda mnafanya exams. If you qualify, you will be given job and now you go and pursue what you have learned in class. Sasa kwa ile kampuni ya kwanza nilifanya, wapendwa, hii kazi pia ukipatiwa, you be very careful. Ukipelekwa mahali ambapo naona is a threat to your life, afadhali, unajua maisha yako ni important kuliko kazi ama pesa, unawachana tu nayo. Sasa unaomba Mungu akusaidie ukigraduate upelekwe kwa assignment yenye itakufaa, alafu maisha itakuwa rahisi. Hata huko mahali nilitoka, huko mahali nilifanya miezi 7, kuna ule mwenzangu tulikuwa tunafanya naye kazi. Siku moja asubuhi wezi ndio hao mbio mbio mbio, akaumia vibaya mguu. Alikaa kwa nyumba one full month bila kukuja kazi, na after mwezi moja kuisha alikuja kazi, lakini mguu bado haijapona vizuri. Sasa ni ile tu anang'ang'ana tu nayo, anang'ang'ana tu nayo. Ndio kwa sababu nawaambia wapendwa, hii kazi pia unaomba sana Mungu akusaidie.
Kwa sababu si rahisi hivyo. You can be called to Jerusalem. You can go to Jerusalem when you are still young. Ndio kwa sababu nakuambia ukikuja ukafanya ukaenda ukapass interview, ukaenda training, ukapita mtihani, omba sana upelekwe mahali pazuri, na ukipelekwa mahali pabaya, shukuru Mungu na uachane nao, ujaribu kwingine, kwa sababu your life is important than job, than money. It is better for you even to be jobless but have good health. Survive, be alive. Afadhali ukose pesa lakini uishi, mpendwa. Sasa pia usipende tu pesa, ati mtu anakupea kazi alafu anakupeleka mahali where is a threat to your life, na wewe umefurahi tu ati mimi tu bora tu nipate pesa, bora tu mwezi kitu ingie kwa account, bora account itingike. Mpendwa, acha nikuambie, maisha yako ni important. Sasa utafanya kazi ukufe, alafu hizo pesa utaenjoy, zitabaki hapo. Ati yo mimi bora tu doo ingie kwa account, hata sijali watanipeleka kazi wapi. Mpendwa, be very careful, especially at night. Hii kazi, especially at night, be careful where you are being taken to work, the assignment where you are being taken to. Be very careful. Mimi hata saizi wakanipeleka mahali which is a threat to my life, I better become hungry, nikufe na njaa, lakini nisiitwe Jerusalem kama masiku zangu bado, nisiende Jerusalem kama masiku zangu bado. Sasa wapendwa, mimi ningependa kuambia vijana wote ambao wananisikia, hii maisha hapa, hata Nairobi, maisha si rahisi bila kazi. Wewe kama uligraduate, anza na kazi yenye imepatikana kwa urahisi, ukingoja hiyo yako ikuje baadaye. Mungu ni mwaminifu, utaanza tu hivi kidogo kidogo na anakupromote tu pole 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 pole. Unajua hii maisha nimewambia, lazima ibalance, lazima tukuwe na maaskari, tukuwe na masoja, tukuwe na mapolisi, tukuwe na madaktari, walimu wenye wanalima kwa shamba, makondakta na madriver. Sasa kama hatuna makondakta, madriver kuna, na sisi wenyewe sisi wote hatuna magari, sasa tutakuwa tunasafiri aje? Sasa Mungu pia aliona ni vizuri kila mtu akuwe na kiwango chake. Tusikuwe tunatosheka, tuko level moja wote. Tukiwa the same level wote, dunia will not run, the world will not run. Lazima tukuwe na president, tukuwe na ministers, tukuwe na wale wenye wanauza kwa kibanda, kwa wenye wanauza kwa mahoteli, kwa sababu hii maisha kuna watu wengine hata kwa nyumba zao hawana masufuria. Sasa watakula wapi? Wengine hawajui kupika. Saa zingine unaenda mahali inabidi ulale kwa hoteli. Sasa utaishi aje? Na huwezi kubebana na masufuria na majiko na gas cooker. Ndio kwa sababu naambia wapendwa, wewe shukuru, sianza kulalamika ati yo Mungu, kwa nini mimi nilisoma na wenzangu saizi wana drive na mimi bado natembea kwa mguu. Ati siku hizi wana drive na mimi na drive baiskeli, hao wana drive magari, mimi ni driver wa baiskeli. Unaanza kujidharau ati maisha imekuwa ngumu, sasa unataka kujinyonga. Mpendwa, Mungu anakupenda sana, Mungu atakusaidia. Tumainia Mungu, wacha majivuno, wacha kiburi, tii Mungu atakusaidia. God will help you. Eh? Are you getting me, beloved people? Unajua watu wanasema ati oh, hii kazi ati watu wanalipwa peanut. Yaani nyinyi hamuoni vile sahi hadi tumbo yangu imefura. Sasa kama hii kazi ningekuwa inalipa peanut, ningekuwa natoshana hivi kweli? Eh? Ningekuwa natosheka hivi kweli? Hata leo imekuwa siku ya Christmas, wapendwa, niwaambie tumekula vizuri, machapati tumekula. Hata sasa hivi mnaona vile nimenona mpaka tumbo imefura. Yaani leo nimekula sana. Sasa mtu asiwadanganya ati oh, ati unajua hiyo kazi wanalipanga watu 5,000. Hiyo kazi hapo hakuna pesa. Ukiingia huko ni mateso.
Mwache kudanganywa. Uliza, sisi tuko na experience ya miaka mingi. Sisi tuko na experience ya miaka mingi, uliza sisi. Wacha hii uongo mnasikia huko nje. Sasa wapendwa, hata mimi nilianza mbali. Unajua nikitoka shule nikaenda Mombasa, nikatoka Mombasa nikaenda Naivasha, nikaenda kuanza kazi huko kwa shamba ya maua huko. Walikuwa wananilipa 6,500. Ati sasa hiyo ndio inaingia kwa account mwisho ya mwezi, na nilisurvive nayo. Sasa mtu anaanza polepole akipanda juu. Sasa ningekaa tu ati hii kazi nisiwezi fanya, si njaa ingeniua. Afadhali kidogo kuliko kukaa bure. Unajua siku hizi watu wanalialia hakuna kazi, hakuna kazi, na wakipatiwa kazi ati hiyo kazi mimi siwezi fanya, hiyo si ya level yangu, hiyo si ya kiwango changu. Sisi ni watu wenye wamesoma, sisi ni wasomi, tuko na madigrii zimetulia kwa nyumba. Kwa nini sasa nifanye tu ati mimi nikuwe soja, nikuwe soja? Ati mimi siwezi kuwa soja, mimi siwezi kufanya kazi kwa hoteli. Ati mimi siwezi kulima, mimi siwezi kulima. Mpendwa, utateseka. Mimi siwezi fanya kwa mjengo na niko na degree. Siwezi fanya kwa mjengo na niko na madigrii zangu. Mpendwa, hii maisha usiponyenyekea unaweza teseka sana mpaka ukubali kweli Yesu ni Bwana.
Watu wote watakuja
Mm?
Sema sipoteze hawa wapendwa.
Unajua uzuri, mimi huwa naambia ukweli na wasaidia. Hii maisha hufai kukuwa mtu mwenye uko na kiburi. Umelala njaa, mtu anakupea kazi kwa mjengo, unasema mimi hiyo kazi siwezi fanya, mimi ni graduate, watanionaje huko, ati nimeenda kufanya kwa mjengo. Sasa wataniona aje? Utaendelea tu kuteseka. Hey, unajua hii maisha sahii tunaishi, kazi zenye umesomea si rahisi upate hivyo. Mtu unaanzanga na polepole na kitu yenye inapatikana saa hiyo, na pia ukimaliza ugraduate upate hiyo, shukuru Mungu na ufanye kazi vizuri. Usiende na kiburi yako kwa kazi, unyenyekee, ukuwe mtu mwenye anajiendeleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Haleluya! Wapendwa, tunashukuru Mungu sana. Mungu alitusaidia, tulianza mwaka vizuri. Sasa tunakamilisha mwaka leo, tumekuwa Christmas na kila kitu imekuwa mzuri sana. Tumekula vizuri, tukakunywa vizuri, na wote tunashukuru Mungu. Siku ya leo tunashukuru Mungu sana wapendwa. We thank God very much. We thank Ai, ai, ai. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tukufu kwa Masihi, tukufu kwa Masihi. Wapendwa, acha niwaambie, if it is the will of God for you to eat, you will eat. Mimi nikiwaambia mahali nilikuwa nafanya kazi last year, sasa ikianza, watu walikuwa wananigawa pesa, wengine wananipea chakula, hata watu wenye siwajui, na maisha ikaendelea mbele. Trust in God, He will perform miracles, you will eat. If you need food, do not go and steal. Usikuwe mwizi. Pray to God, be faithful to Him and He will carry you through. Usikuwe mwizi, ukuwe jangili, useme sasa maisha imekuwa ngumu Nairobi. Trust in God and He will carry you through. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord once again, beloved people. God is more than very faithful to help you, to carry you through. Ni dhambi tu ndio inatutenganisha na Mungu. Watu hawache dhambi, wacha kukuwa muovu, wacha kukuwa mwizi, wacha kukuwa jangili.
Wacha kukuwa mkora. Ati sasa wewe Nairobi hapa una survive na mfuko ya watu. Wewe kazi yako ni kuvamia watu kwa barabara, kuwanyang'anya mali yao, ati hivyo ndio una survive hii Nairobi. Siku inakuja, siku ya hukumu yaja, na wezi wote ambao wamekataa kubadilika wataangamia vibaya sana jehanamu. Sasa ni vizuri kama wewe umekuwa mwizi leo, uache kukuwa mwizi. Leo tumesherekea the birth of Jesus Christ, the coming of the Messiah to us. And the Messiah did not come to us. Jesus Christ was not born so that you may become a thief, you may become a robber, you may become immoral. No. Jesus Christ was born and was brought to us so that we may turn away from sinful life. You may turn away from all evil. Watu wawache kukuwa wezi, wawache kukuwa majambazi, watu wawache kukuwa washirati, watu wawache kukuwa watu waovu, watu wawache kunyemelea bibi za wenyewe na mabwana za wenyewe. Watu wamtii Mungu, waokoke, wawache dhambi, waingie mbinguni, waishi milele na Bwana Yesu. Haleluya! Sasa siku ya leo tunaposherekea the birth of our Savior, the coming of our Savior, Jesus Christ, the Son of the living God. Let Jesus be born in our lives today. Let us start a new life in Christ Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. Let us start a new life in Christ Jesus. Let us believe in God. Let us turn away from all evil and let us handle ourselves with a lot of honor and be obedient to the word of God. Hallelujah. The Lord bless you all. Merry Christmas and a Happy New Year.